PASI Milioni.
Bwana, fresh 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 kabisa.
Hatimaye Simba anaondoka na ushindi mnono wa magoli 4-1 dhidi ya Ruvue Shooting, ukiwa ni ushindi mkubwa kwa Simba kupata kwa siku za karibuni. Unazungumzaje ushindi huu ambao Ruvu ametoka kuwazuia watani wenu wa jadi, nyinyi mnapata ushindi mnono kama huu?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana. Timu yetu inarudi katika ile mazingira, ni kwamba tumerudi hapa nyumbani, ndio kama mlivyoona leo. Tumecheza mpira mzuri, hasa kipindi cha kwanza kocha wetu Pablo alikuwa anawasoma wale jamaa mchezo wao. Unajua na mwalimu mmoja mzuri sana Mkwasa. Mkwasa kama una timu ya kuungaunga hivi lazima utakataa hata goli lao, lakini leo nafikiri wenyewe wameona Mkwasa kalizika, tumefunga magoli safi kabisa. Ana tabu, magoli clear, yani utafikiri kama sijui, yani magoli mazuri mno. Na yote yote niko nawaambia wana Simba wasikate tamaa, ubingwa bado upo pale pale. Mimi bado sijakata tamaa. Mimi ndo katika wale wanafunzi wa Yesu Tomaso, mimi ndo mmoja wapo. Mpaka mwisho wa ligi itakapokwisha ndo nitajua kabisa wale mabingwa au sio mabingwa. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote. Nachowaambia wana Simba tuendelee kushikamana kama hivi. Hawaamini macho yao kilichotokea. Unajua timu ya jeshi unapoifunga si masiala. Hawa Suma JKT sisi leo tukuja na seri ya prison style na matokeo yake ndo kama haya. Hawaamini kilichotokea. Unapocheza na timu ya jeshi lazima na wewe ugangamale. Mlingoti chuma, bendera chuma, ndio kilichotokea leo kakaangu mundani.
Simba Ulaya, mkitoka hapa mnaenda kucheza na Kagera Sugar Jumatano. Mchezo wa kwanza mnaweza kupoteza kule. Mnaweza mkajiuliza katika mchezo huo na kuweza sasa kupunguza zile gap la point.
Target yetu lazima iwe kama ile slogan yangu ya Simba sio kuku na Simba nyati. Tushamaliza mashindano yote yale ya kimataifa, sasa hivi tuko kwenye ligi na tuwaonyeshe watu kwamba sisi kweli tulikuwa tunapanda aeroplane. Kwa hiyo tumerudi hapa nyumbani, ndo kila mtu ajihesabie mwenyewe ile dozi ya kiasi gani, ile dozi ya kutwa mara 4, kutwa mara 3, kutwa mara 5, atachagua wenyewe dozi. Kagera wachague dozi, tuwape dozi ya kiasi gani. Wakija na nidhamu tutapiga dozi tu ya kawaida, wakijipindua atakula hata goli 7 ala 8. Mimi sina wasiwasi hata kidogo. Naiamini timu yangu, naamini sana benchi langu la ufundi, nawaamini wana Simba wote, mshikamano tuliokuwa nao, tuko vizuri mno kakangu, tuko vizuri mno, tofauti na watu jinsi wanavyotufikiria wana Simba. Tunajua sisi tunamkimbiza mwizi kimya kimya, tuna wasiwasi na yote kakangu.
Simba Ulaya, kuna taarifa ambazo zinasema Morrison anaweza akaachwa katika klabu ya Simba. Nyie kama mashabiki hii mmelipokea vipi?
Itategemea viongozi wetu, lakini mimi kama mimi sio ni sababu ya kumwacha Bernard Morrison. Mimi mara nyingi ujue tabia mtu anafundishwa nyumbani kwake. Mimi nachotaka uwanjani, je, yale majukumu ya kazi ya mpira anayatekeleza? Kama anafanya kazi inavyotakiwa, mimi sina tatizo nalo. Ukiangalia mambo ya nidhamu, mimi nidhamu haijalishi, mimi nachotaka ile kazi kweli anaifanya. Kama kazi anaifanya basi Bernard Morrison aifanye kazi. Ukiangalia Bernard Morrison, ukifuatilia tu matukio yake Bernard Morrison, hata kule kwa wenzetu ashaye kumsikia kisu sijui kocha sijui nani, lakini walivyokuja kumwacha wenyewe hawakuamini kilichotokea. Sisi ni mimi kama mimi nachotaka uwanjani, je, ana msaada gani na timu? Bernard Morrison mimi kwa mimi nimeona mechi nyingi sana ametupushi sana, ametusaidia sana. Ana maamuzi ya binafsi, hata angekuwa hapo kule South Africa lazima tu angewalazimisha wale ile ngoma tungeenda kwenye ile VAR lazima. Anavyomjua Bernard Morrison ni mtu mwenye maamuzi ya papo kwa papo. Yule ujue bwana, mtu tabia anafundishwa nyumbani kwake. Umri kama ule uzee ule unafundisha tabia unaanzia wapi? Sisi watu kama tukuaga nao, tukuaga naye sisi Amis Tobias Gagarino. Alikuwa anaweka mambo, anaweka nila keki ingia uwanjani anafanya vitu na watu tunaviona. Mutesa Mafisango ambaye wiki hii nafikiri kwenye tarehe 17 tunatimiza miaka kadhaa tangu afariki, ulikuwa unamuona anaweka vitu lakini akija uwanjani bachie batalokota penye kunyavu, na kweli watu walikuwa panalokota penye kunyavu, hata ile tano bila alikuwepo Mutesa Mafisango. Mimi habari ya nidhamu mimi kwake mimi hainihusu. Nidhamu mtu anafundishwa kwao. Huwezi ukamleta mchezaji huko useme tu unafundisha nidhamu, unafundisha unaanzia wapi? Mimi nachotaka je kwenye pitch yale majukumu mwalimu anamwagiza anatekeleza, kama anatekeleza basi sina shida naye kakaangu.
Wewe ni mtu ambaye moja ya watu kipenzi cha Inonga Baka, goli lake alivyofunga lile, vipi ilikukosha vipi jukwani?
Goli la Inonga Baka kaka, huwezi ukaamini. Huwezi ukaamini ile goli la Inonga Baka ambaye mimi nimepa jina la wale wajumbe wale wenye unajua wajumbe kama wataki wewe upite kwenye uchaguzi upiti. Amekuja kusababisha mimi yani leo usiku naenda bandarini pale kwenda kusubia, nasikia kuna meli moja inakuja sana ya magari 4397, naenda kusubiria meli ile kubwa ambayo haijawahi kuonekana katika dunia hii kuja katika bara la Afrika, ndo naenda kuisubiria jamaa zetu akina Eric ndo wanaileta hiyo hapo. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote. Kwa goli ile goli amenifurahisha, na isitoshe hata umemsahau John Bocco Adibayo. Goli alilofunga tangu ligi imeanza.
Sijai kuona goli kama John Bocco Adebayor kalipiga nyuzi 120. Nafikiri uliona ile. Ila yani yule kipa angesema aende pale na angekatika mikono yote hii hapa. Kakaangu. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote. Unapomwongelea Paul Inonga Baka kwa Tanzania hii nani beki kama yule pale Paul Inonga Baka? Na hii kuelekea kwenye usajili watu wanatuzugazuga, si timu ya South Africa Orlando inamtaka, hawezi kucheza Orlando. Yule ana azi ya Orlando, yule azi yake labda Liverpool, Manchester United na timu zingine.
Okay, mara mwisho ulikuwa unasema unaenda kulala Ikulu. Leo kesho wapi?
Mimi si nimekuambia naenda zangu baharini, naenda kuisubiria, naenda zangu bandarini kusubiria ile meli kubwa inaletwa sana, inaletwa Likiamisi wa bandari analeta meli moja kubwa sana ambayo haijawahi kutokea, inamiliki magari 4397. Kwa hiyo hapa nilipo sasa naenda zangu bandarini kwenda kutulia, kwenda kuisubiria ile meli. Unajua mimi sisi watoto wa mjini zamani, maskani yenu kama mjachola meli, kama mjachola nanga, nyie sio watoto wa mjini, ndio sisi hapa watoto wa mjini. Kwa hiyo yote kwa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru wana Simba wote. Umoja tulioonyesha uwapa na wachezaji wetu tuendelee kuwapa support. Tuwape sana support wachezaji wetu. Tuache mambo kwamba yeye huyu anaondoka yeye, tuache tuangalie. Tuwasupport wachezaji wetu. Tuna wachezaji moja hatari sana. Wachezaji kama hawa mimi nachokuambia ndugu zangu. Sisi tumecheza mashindano ya kimataifa. Tukitoka kwenye kimataifa tunarudi kwenye ligi. Kimataifa tunarudi kwenye ligi. Bandika bandua, bandika bandua. Ugali moto, mchuzi moto. Usimuona ilivyokuwa mboga moto, kila kitu moto. Lakini wachezaji wetu wameweza kuhimili vishindo hivi. Hakuna timu yote katika Afrika Mashariki na Kati inaweza kuhimili vishindo kama hivi. Na ukiangalia tuko nafasi ngapi sasa hivi? Tuko mkiani, tunampumulia jamaa yetu. Tusio na wasiwasi na wote. Kwale ya mwezi njiwa, Simba nyatiwi. Sina wasiwasi na wote. Umoja na mshikamano na Simba tuendeleze.
Pasi milioni.
Yes kakaangu.
Hivi karibuni msemaji wenu alisikika akisema kwamba ligi hii ni dhaifu. Kwa mnaamini imeifunga timu dhaifu?
Yeye anaposema ligi dhaifu lazima mtu mara nyingi mimi nasemaga mshamba elewe. Naungana naye kwa sababu gani nikwambie? Si tuna timu ya taifa eh? Si tuna timu ya taifa. Tuchague wachezaji wote kutoka Ruvu, si kutoka Mtibwa, kutoka nani, waitwe timu ya taifa. Sasa alafu Simba usimchague hata mchezaji mmoja. Uone tutapigwa hata goli 30 hapa kwa timu zitakazotoka nje ya nchi. Mimi na uhakika wapo. Hapo ndo mtajua kama hii ligi iko strong au kama dhaifu. Ujue mshamba elewe. Ahmed Ally ujue akurupuki kwenye kuongea. Ameongea na maana yake. Ujue neno moja unaweza ukasema mbili. Kwa mfano unaweza ukasema hii 10, sasa hili zipatikane 10 pale unaweza ukahesabu 6 jumlisha 4 ukapata 10, 5 jumlisha 5 ukapata 10, au siwe 2 2 zile zikawa 5 ukapata 10. Mshamba anakuelewa. Ahmed Ally ameongea vile akimaanisha, akiwa na maana yake. Je, hizi timu zinazokutana na Simba uwezo wao uko vipi? Nafikiri leo umeona, lakini timu zingine zote hizi, kwa mfano kama Ruvu, kuna timu moja ilikutana nawe wakapata goli au wakanyimwa goli. Kweli si kweli?
Ndio,
Sasa sio dhaifu hiyo. Kaka mshamba elewi.